Allah ndiye anayeasisi na kuanzisha kila kiumbwa. Yeye ndo anakiasisi, anakianzilisha. Kila mmoja katika sisi, Allah hajapoteza asili ya kuumbwa kwake. Allah anamjua. Yule ambaye mbegu ilikuwa ya miogo anajulikana, yule ambaye mbegu ilikuwa ni karanga inajulikana, sababu yeye ndio yabdaul khalqa. Na kuna atom fulani katika mwili wa mwanadamu ambayo haiozi. Hata ukitiwa kaburini utaoza wote, ile atom ambayo ndio asili yako haiozi. Ikifika wakati wa kurudi unarudi wewe wewe. Na ndio maana kule amesema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana alinsanu akthara shay'in, tumedadavua kwa hakika ndani ya kitabu cha Qur'ani mfano wa kila kitu. Tumechambua chambua mfano. Mungu hakumaliza kila kitu, kuna mambo kataja mfano tu. Kinachotakiwa ni wewe kusafirisha akili yako. Ukienda kwetu Rufiji, sasa sijui nyewe wa Makonde na Walaumu, ukienda kwetu Rufiji kuna mpunga unaitwa bora kupata, kuna afaa, kuna kilombero. Unapoupanda ardhini hauwezi ukamea bila ya kuoza, lakini ukioza ule mpunga kuna kitu kinabaki kama kilivyo, unarudi tena, unarudi tena kilombero ule ule, afaa ile ile, bora kupata ile ile. Soma hili kwenye mpunga, hauwezi ukachipua kama haujaoza. Hivyo hivyo kwenye mahindi. Kama unaamini ulipanda mpunga wewe au babako au babu yako au bibi yako, mbegu aliyoipanda ndiyo iliyomea, unabishaje wewe baada ya kufa kuwa utarudi wewe kama kawaida? Si ndio mfano ule ule, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal. Vipi bora kupata akipandwa, anapokuja kuota haoti afaa, anaota yule yule. Unakuwa kama An-Nadhr ibn al-Harith aliyekwenda kuwinda na wenzake porini, akaona mfupa umeoza, akapiga mayowe na kucheka kicheko cha dhereu. Anawaita wenzake, msikilizeni huyu Muhammad, eti angalia, anaupukucha ule, unatoka unga mfupa. Muhammad anadai eti tukifa tutaoza, tutafufuka kama kawaida tulivyokuwa mwanzo. Inawezekanaje? Anaupukucha ule mfupa. Wanarudi kusaka, wanafika mjini tayari Mungu kashashusha aya, anamfichulia Mtume, jamaa walikuwa huko. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha. Umeiona hiyo? Wadaraba lana mathalan, eti mfano anatutolea sisi, wanasia khalqa, hali ya kuwa amesahau yeye asili ya kuumbwa kwake. Alikuwa nini? Kunta taaman thumma sirta daman thumma sirta maniyan thumma sirta daman thumma sirta lahman fakasawna al'idhama lahma. Wewe ulikuwa nini? Wewe ulikuwa chakula. Wewe mwanadamu, asili yako ulikuwa chakula. Wewe ni mchele, wewe ni mahindi, wewe ni karanga, wewe ni ndizi, wewe kiazi. Sio kwa maana hiyo, maana siku hizi mnataka sifa. Wewe ndio asili yako chakula, brother. Chakula kile kiliandaliwa kikaliwa, ikaenda kujitengeneza damu, ikajisuka na madini aliyoyatengeneza Mwenyezi Mungu kwenye mwili, ikichanganyika na maji ikatengeneza sperms, mbegu, uchafu ule ambao umetajwa kule, alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lumin faqadarna fa ni'mal qadirun. Ishi na Qur'ani. We ni manitu. Leo unatanua unanijua mimi, we nani? We manitu, we nani?
Unatukana watu, unadhalilisha watu. Wewe nani? Who are you? Wewe chakula. Sperm zile iliyotajwa pia katika surati Tariq, khuliqa min ma'in yakhruju min baini sulbi, ndio wewe. Hiyo min ni isti'ana, min bimaana bi, min isti'aniya, hiyo khuliqa min, min ya isti'ana hiyo. Wewe ni karanga bwana, wewe ni mchele, wewe ni mihogo, wewe ndizi, wewe mbatata. Hivi vilipochanganyika ndio ikapatikana vifaa vya kukutengeneza. Asili yako imetoka huko, Mungu akachanganya na maji. Leo unabeba gunia la kilo 150 double kibini, unajiona bingwa. Unajijua wewe nani? Unajiona bingwa kwa sababu una wake wanne, huku unatipa huku unatipa, unajiona bonge la mjanja. Mungu akikutaka, kama neno alosema Antar ibn Shaddad katika Adab, la'amruka innal mauta ma akhta al-fata laqad tiwa lilmurha wa thiniyahu fil yadi. Ndugu yangu, naapa kwa maisha yako yote, kifo akimbakishi mtu. Ametajwa kijana hapo majazi mursal min dhikri al-ba'd wa iradati al-kull ma akhta al-fata, sio kadhani kijana. Laqad tiwa lilmurha ni sawasawa na kamba ya kisima ndoo iliyoachiwa na ndoo yake ikaingia kwenye kisima, lakini wathiniyahu fil yadi, ncha ya kamba anayo mtu mkononi. Ile ndoo kule itakuwa inaelea, nasema imefika, kumbe kuna mtu kaishika, akitaka wakati wote anaivuta tu ile kamba inakuja. Lakatiwa lilmurha wathiniyahu fil yadi. Una ujanja, lakini Mungu kaweka mfumo ule aliyotaja kule, walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Angalia mwisho surati Fatir. Heshimianeni. Allahu yabda'u al-khalqa thumma walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu, laiti Mwenyezi Mungu angekuwa anawaadhibu watu au anawaua watu kwa sababu ya makosa walioyafanya. Akikosea mtu Mungu anachukua. Ingekuwa Mungu anafanya hivyo, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingembakisha yote, anabunga bunga. Ma taraka ala dhahriha ay ala dhahri al-ardh, asingemwacha yoyote juu ya mgongo wa ardhi. Tena min daba zaida litaakid, anatambaa tambaa, si chura si nani, kwa sababu hata chura naye kuna wakati anatukorofisha, anatuharibia maji. Si kama Qurani ya Musailama, ya dhifda binta dhifda'in naqima tayaqani lalmaa takdirina wala shariba tamna'in. Si anaongea na chura, Qurani yake ile feki. Nyinyi mnanielewa? Ma taraka ala dhahriha. Na wewe mwanao akikosea usimsuse, unamwachia nani? We Mungu mbona unamkoseaje kususa mpaka anafika kusema maneno haya? Walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Anawaacha kuwapa gepu, labda wenyewe watarudi kwake. Usitake kujua wewe, sio kazi yako, utakufanya kazi usiotumwa. Si tunajuaje kama katubu? Si kwani umeambiwa atubu kwako? Si mpo hai nyie au mnaongea peke yangu mimi? Au sio mghadi? Hii dini, hii ni dini. Mungu amekupa gepu hii, hakuui kwa sababu umekosea. Hata kama mwenyewe umehakikisha hapa mimi nimevurunda kweli, Mungu anakuacha upate muda wa kutubu. Sasa binadamu wanakwenda kufanya kazi wasiotubu, Mungu mwenyewe kaamua kumwacha, labda atatubu. Yuakhiruhum ila ajalin musamma. Angalia tafsiri za wanaochuoni, kwa nini Mungu anawaachia muhula watu?
Baada ya kukosea. Sikwambii mtu kazini tu, bali kachukua mpaka mke wa mwenziwe, lakini bado Mungu anamwacha, labda atatubu ila ajali musamma. Ikifika siku tena hujatubu, hilo lwako, nilikupa muda. Badala ya kukupa muda wewe utubu, uliamua kuongeza wake wa watu wengine. Sasa hiyo kesi nyingine. Ndio ile hadithi ya Imamu Tirmidhi, inna Allaha yumli lidhalima hatta idha akhadhahu lam yufrit. Muda wenyewe ushaisha tena. Thumma ilayhi turjaun, ndio hapo eh? Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, Mwenyezi Mungu ndio anayeanzisha kuumba kila kiumbe, thumma yu'idu. Kibalagha tumesema kuna tibaku jalbi au tibaku ijabi, wanaita tibaku ijabi, na kuna tibaku salbi, ambayo tibaku salbi inakuja kutaja kitu na kukikanusha. Tibaku ijabi inakitaja kitu na kinyume chake, ndio inaitwa tibaku ijabi. Usiku na mchana unakitaja kitu na kinyume chake, tibaku ijabi. Yabda'u al-khalqa thumma yu'id, tibaku ijabi. Thumma ilayhi turja'un, kafanya iltifati, tumefunga kwenye iltifati. Angalia, min alghaibati ila alkhitab, yabda'u thumma yu'idu, afa akasema wa ilayhi tu tabu, katumia ni iltifat min alghaiba ila alkhitab, ni katika zile muhassinati albidaya. Wa ilayhi, umeiona hiyo eh? Hapa imefanya kazi mbili, muraatu alfawasili pamoja na hasri, zote mbili zimeingia. Wa ilaihi manake waturjauna ilaihi, wa ilaihi tu, na kwake tu ndiko mtakakorejea, hakuna kwingine mtarudi. Usije ukadhani mtakusanywa kwenu Rufiji, Nyambwanda, Ngonja. Aha, kwa Mungu. Kwa vurugu zote zile, fitina mlizokuwa mwafanyiana, hasadi mlizokuwa mkifanyiana, matusi mliokuwa mkitukanana, dhulma mliokuwa mkifanyiana, wa ilaihi turjau. Ishini mkijua hilo, alikuanzisha atakurudisha tena, kwa maana utakufa na ukifa haijaisha hiyo. Thumma ilaihi turjaun. Kule katika Muraqi al-Ubudiyya alisemaje? Walau adna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy. Laiti ingekuwa tukifa tunaachwa tu ndio imeisha. Kifo ndio ingekuwa utamu kwa mtu yoyote yule, hata angekuwa tajiri bora kafi, hakuna kudaiwa mshahara wala nini, wala kudaiwa, kuna kudaiwa nguo ya sikukuu. Kuna watu washachanganyikiwa, daiwa sikukuu ya sikukuu na watoto wake na kadhalika. Lakini ukifa nani anakuja kukudai? Baba, sikukuu kesho kutwa, shajifia. Lakini tatizo, walakinna idha mitna bu'ithna fanus'ala ba'dahu an kulli shay, tukifa tutafufuliwa. Hapo ndio kwenye shughuli, tutaulizwa kimoja baada ya kingine. Maswali matatu.